Ikiwa ni mwendelezo wa stori ya vijana wawili ambao walifariki pale Bukavu, ambao walikutwa wamefariki ndani ya nyumba. Masifa tuliwaahidi tutawaletea mwendelezo wa stori hii, tutajaribu kutafuta kitu gani kilitokea hadi kusababisha vifo vya vijana hawa wawili. Kwanza nataka nikujuze tu ambao wanasikiliza kupitia Masifa Entertainment kwamba vijana hawa wawili, mmoja ambaye alifariki, huyu binti ambaye mimi leo nataka tuseme kwa upande wake, kwa sababu inaonekana ni Mbembe, ndugu yetu kutoka kule kwetu Bembe, ambaye anajulikana na watu wengi wamemtaja kwa jina la Ongwa. Ongwa ndo huyu binti ambaye alifariki. Kiukweli inahuzunisha sana. Niliweza kuambia kwamba kwa picha ambazo ninazo za maiti, kikweli sio kwamba alifariki tu kwa labda kama gisi ilivyokuwa inasemekana. Inaonekana kuna kitu ambacho kilimzuru kimesababisha kifo chake. Na sasa baada ya kuahidi kama nitawaletea tutaendelea kuwaletea update ya story hii, tumeweza kupata sauti ya moja kati ambayo inasemekana kwamba ni rafiki, alikuwa rafiki ya binti au dada yetu Ongwa ambaye alifariki, ambaye anajaribu kueleza ni jinsi gani au ni kitu gani kilichotokea hadi rafiki yake Ongwa kufariki. Kwa sababu ukisikiliza maelezo au story ya kwanza ilikuwa inasemekana labda walikutwa wamefariki ndani ya nyumba za wageni au kwenye guest house, lakini kwa ukisikiliza story hii kwa makini utakwenda kusikia kwamba sio kwamba walikuwa kwenye guest house, ilikuwa ni kwenye nyumba ya dada yetu ambaye alifariki. Sasa nataka nikukaribishe ambao unasikiliza kupitia Masifa Entertainment uweze kupata story kwa urefu zaidi.
Please. Maanake juzi fille alienda ku défense ya mwenzake Mubembe, kisha kwenda ku défense ilifika ma 18 heures hivi, garçon akaanza muita na bangaliki na wenzake wenye walienda nabo ku défense, akaambia banene njo vile mie meki yangu kwa niita mimi namfuata kwanza. Ndio akamwambia sasa shina shie tutapanda tu mai masaa ma 19 heures. Njo fille akapanda akakutana Clovis kwake juu garçon walikiangalia fille, bakaingia mule, wengine watu wako tu pale, bakakasalimia wengine juu asali kwa kalikuwa kafika kusalimiana salimiana kama charme charme vya vile. Sasa kasalimia balikuwa pale, akaingia akaambia garçon karibu, bakaingia munyumba, wenzake wako pale nje bako apiga, bakaingia munyumba, kuingia munyumba ile 19h, 20h, 21h, 22h mpaka kisi tena bulikucha. Kisha jana sasa waliona 19h nafike mambo Kerene alamuke hata kuingia nje anao aingie mara leo. Mwenzake akaambia tu wengine mbo Kerene depuis jana lilala yalamuka. Mwenzake akatoke mlango toke toke akufungula, akatoke akafungula, Kerene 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 hasemi. Kisha bagarçon walikuwa pale wakasema mu angalie kwanza itezi kuwa nini ama haiko humu. Ase ndio depuis jana 19h alinge siasikia tena à partir ile 19h kisi mlango inafunguka na maana siasikia hata. Kisha sasa sinjo benzaki wakakuwa obligé babomole dirisha, kubomola dirisha akakutana watu bako vile mwele position vile mais garçon na fia na val njo kukamata fimbo nani muti ya mrefu akaanza piga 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 batu abalamu, njo kusema ki batu balikufa, bakaalerte quartier jana mabusiku ma 22h, la polisi kakile masa mulango kashindikana, bakasema tutafanya enquête sangapi mabusubuhi sai hatutaweza. La polisi karudia njo sala busubuhi bakakuya na batrouve hata solution, wanasema kwanza hivi bashanza nuka njo saa ya busubuhi njo mlango ase nafunguka. Bakasema saa ya busubuhi tuwawe kwanza mu morgue hivi bashanza tosha odeur ntuka isha odeur ishaku ndio na basa morgue kwanza, kisha la polisi nasema itakuja.